Na ni kwamba wawakilishi wadi kadhaa na viongozi wengine wa kaunti ya Nairobi wanaandikisha taarifa katika afisi za mkurugenzi wa upelelezi wa jinai kuhusiana na kizaazaa kilichoibuka katika jengo la City Hall wiki iliyopita baada ya Spika Beatrice Elachi kurejea mamlakani na viongozi wa wengi Abdi Guyo kutimuliwa. Kupata ufahamu wa yale yanayojiri kwa kina, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Elphas Lagat. Lagat, hebu tueleze, tayari viongozi hao wameandikisha taarifa zao ama ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa?
Naam, shukran Mwanahamisi. Ni kweli kabisa kwamba viongozi hao wameweza kuandikisha taarifa hapa katika majengo ya DCI ambapo Abdi Guyo, kiongozi wa wengi, ambaye bila shaka alisema kwamba maisha yake yamo hatarini, na vile vile kuhusiana na kizaazaa ambacho tuliweza kushuhudia Jumatano wiki jana, na vile vile mvutano ambao ulikuwepo katika eneo la bunge la kaunti ya Nairobi, ambapo bila shaka mvutano huo ulianza kushuhudiwa wakati ambapo Beatrice Elachi alirejea mamlakani Jumatano, na vile vile Alhamisi tuliweza kuona vurugu ama ule wasiwasi ambao ulitokana na makabiliano makali yaliyokuwa katika ofisi ya Elachi Jumatano. Kwa sasa ni kwamba tumeweza kuzungumza na Guyo dakika kama 10 iliyopita akisema kwamba yeye binafsi amekuja kufika hapo kuandikisha taarifa tu kuhusiana na swala hilo, na vile vile nikaweza kumuuliza iwapo yupo tayari kufanya kazi na Elachi ambaye bila shaka mahakama ilibatilisha ule uamuzi wa wakilishi wadi wa kuweza kumng'atua kutoka mamlakani mwaka jana. Guyo akisema kwamba hadi wakati ule ambapo chama cha Jubilee wataweza kuketi, mkutano huu ukitarajiwa Jumatano wiki hii, kuweza kung'amua haswa ni mkondo hupi ama harakati gani ama njia gani haswa ambayo chama cha Jubilee kitaweza kufuatia makabiliano hayo makali. Guyo akisema kwamba bila shaka kwa sasa yeye hawezi kutambua Elachi kama spika, ni hadi pale wakati ambapo kutakuwa na majadiliano na kati ya chama ya Jubilee kung'amua haswa masuala ambayo ni tete katika bunge la kaunti ya Nairobi. Mwanahamisi, hayo tu yanakueleza jinsi ambavyo uhasama uliopo katika bunge la kaunti ya Nairobi imeweza kutatiza shughuli kwa miezi kadhaa. Tumeweza kuzungumza aidha na Elachi ambaye anasema kwamba bila shaka yeye atasalia kama spika na hataweza kubanduliwa tena, akisema kwamba ana ule kuungwa mkono na chama cha ODM na vile vile uamuzi wa mahakama kuweza kumrejesha kwenye mamlaka yake kama spika wa Nairobi. Vile vile ni kwamba wapelelezi wamekuwa wakifanya uchunguzi katika ofisi ya spika Elachi, ambapo bila shaka niliweza kutaja kwamba kulikuwa na uharibifu wa mali, vile vile vurugu na baadhi ya watu kujeruhiwa wiki jana baada ya vurugu kutokea katika ofisi hiyo, na kwamba upelelezi uliendelea hadi jana ambapo wapelelezi walikuwa wanafanya kuuliza maswali miongoni mwa wafanyikazi wa bunge la kaunti ya Nairobi kung'amua haswa ni nani haswa alihusika na kupanga njama ya vurugu ambayo tuliweza kutizama Jumatano wiki jana. Kwa sasa ni kwamba tunalosubiri ni kwamba Jubilee watakuwa na mkutano niliyoweza kusema na kujadili njia haswa wa kuweza kutatua masuala hayo. Ni suala ambalo linasemekana kuwa ni suala la kisiasa, ni shida ambalo linaweza kutatuliwa kwa njia ya kisiasa, kuweza kujadiliana miongoni mwa vikundi viwili ambavyo vimekuwa vikivurugana kwa muda kiasi, upande wa Elachi na vile vile upande wa Guyo. Gavana Mike Sonko akisema kwamba ataweza kuangazia mambo hayo tu punde tu atakaporejea jiji la Nairobi. Gavana huyo hajaweza kusema haswa, lakini suala hili lote bila shaka ameweza kutajwa na vile vile kukuwa na mazungumzo kwamba kuna uwezekano ya yeye kubanduliwa kama gavana wa Nairobi. Ni masuala tu ya kisiasa ambayo yanaendelea kuzonga kaunti ya Nairobi, na ni suala ambalo limeibua suala hili la leo wawakilishi wadi kufika hapa katika majengo ya DCI kuandikisha taarifa, akiwemo Abdi Guyo.